Yes, habari za muda huu, natumaini bado hujalala. Kuna habari mpya hapa nataka nikufahamishe uweze kuifahamu kuhusiana na sakata zito ambalo kwa sasa linaendelea la msanii Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Kuna video ambayo nimeipata huko mitandaoni na video hii nimekuwekea hapa uitazame, ikimuonyesha Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wakati wakipeana raha. Video hii imeweza kuwaonyesha wawili hawa wakiwa faranga, wakiwa chumbani, huku Hamisa akiwa anamtaka Diamond Platnumz ampe cha tatu. Sasa shuhudia hii video hapa, nitarudi tena nikupe nini haswa.
Maana sina makeup.
Makeup ndo nini?
Kuna nini zangu kabisa. Naomba chat support.
Yes, nadhani mweza kuona hiyo video hapo, alikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa faranga miaka ya nyuma walipokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na huku Hamisa akiwa anamlalamikia Diamond Platnumz kwamba ampe cha tatu. Sasa raha zao zimepelekea huyu mtoto wa watu kuweza kukosa amani, kuweza kukosa malezi ya baba, na hii ni baada ya Hamisa yeye mwenyewe kutokufunguka ukweli. Amekaa kimya mpaka sasa hivi, sijui nini haswa ambacho Hamisa anakitaka. Kimya wake bado hauna mantiki yoyote katika jamii, pia na mashabiki ambao wanamfuatilia Hamisa Mobetto. Anachotakiwa ni kuweza kutoa tamko, ndicho ambacho mashabiki wanasubiri, yale yote ambayo kwa sasa yanaendelea. Na mwenzake Diamond Platnumz leo ameweza kudhibitisha kwamba mtoto huyo sio wa kwake katika interview ambayo aliweza kuifanya huko nchini Kenya. Diamond Platnumz alipohojiwa na waandishi wa habari na kudhibitisha kwamba mtoto huyo DYLAN sio wa kwake. Hamisa amekaa kimya na hatujui nini haswa ambacho anakimaanisha. Ameendelea kumpa wakati mgumu huyu mtoto kwamba huyu ni malaika, anahitaji malezi ya baba, lakini baba yake amfahamu. Hili ni kosa la nani? Hili ni kosa la mama mzazi, kwa sababu ndiye anayejua ukweli wa baba halisi wa mtoto ni nani. Sasa anafanya makosa kuweza kumkosesha amani, kumnyima raha ya dunia, kutokumuona mzazi mwingine wa pande ya pili. Huyu DYLAN kiukweli mimi mwenyewe namuonea huruma. Sijui wewe ndugu mfuatiliaji, nini haswa ambacho unakitazama kwa huyu mtoto na unapata picha kichwani kwako kwamba anakosa raha ya duniani kuweza kumfahamu baba yake. Na hili kosa la Hamisa Mobetto ni bora aingie katika mitandao ya kijamii na kuweza kutoa tamko na yeye kuhusiana na yale ambayo kwa sasa yanaendelea kwamba mtoto huyu baba yake halisi ni nani. Tunakumbuka kwamba Mange Kimambi hili swala aliweza kuliingilia kati na kuweza kutoa tamko katika mitandao ya kijamii kwamba anamhitaji Diamond Platnumz afanye DNA ya pili kuweza kudhibitishia kwamba huyu mtoto ni wa kwake ama raha si wa kwake. Lakini mama mtu ndiye anayejua ukweli mtoto ni wa nani, ila kama atakaa kimya na kuendelea kuyaona yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, ikumbuke kwamba anamuumiza huyu mtoto. Huyu mtoto atakuwa mkubwa na ataona hizi interview. Kikweli jambo hili litakuwa ni jambo zito sana. Pia Diamond Platnumz yeye ameshajivua, amejivua, hana lawama yoyote, na ameweza kusema kwamba yeye haelewi ukweli wote anaujua mama wa mtoto ambaye ni Hamisa Mobetto. Ila Hamisa amekaa kimya, hatujui nini haswa ambacho mpaka sasa anakifikiria. Labda huenda akatoa tamko na yeye, tuendelee kusubiria kuhusiana na tetesi hizi, sakata hili kubwa la mtoto kuweza kukosa baba mzazi. Mtoto huyu anakosa amani kubwa sana. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Nikutakie usiku mwema. Ni sisi Bongo Mpya, tushindwe na jambo, tuko hapa kila siku. Asante sana.